Ah, sio kweli, hatumii madawa ya kulevya. Mimi kuna kitu nataka nikufungue akili kidogo. Marekani ndiyo nchi ambayo inataka ushoga uenee duniani. Kwanza hilo ulijue. Sheria ya ushoga Marekani sio marufuku. Ushoga ni hali ya kawaida. Na ukienda wewe ukimfanyia labda jambo la aibu shoga, ukamdisturbance katika mambo yake, unakamatwa na unafunguliwa mashtaka. Kwa hiyo Marekani ni nchi ambayo za Ulaya zinatangaza ushoga kwa hali yoyote, watu waujue ushoga. Kwa hiyo kwa sababu ndoa ya jinsia moja Marekani sio haramu. Sasa huyu P Diddy anakamatwa kwa kitendo kipi alichokifanya kibaya ikiwa sheria yao inakubali?
Au wanamgeuka?
Hawamgeuki. Kinatengenezwa tangazo. Yaani hilo linalitengenezwa ni tangazo kupromote sasa ushoga, hata wanamziki waone kumbe jambo la kawaida. Watoto wetu sasa wafike mahala waone kitu kile ni kitu cha kawaida, kumbe hata watu maarufu ili wapate pesa na umaarufu wao uende wafanyiwe iko kitu.
Lakini wamemfunga.
Hawawezi kumfunga, geresha tu hiyo. Hiyo geresha, na wako tayari kufanya jambo mmoja ajitoe kafara, lakini jamii iwe ishafikishiwa ujumbe.
Kwa wanafikisha ujumbe kwa namna hiyo.
Asante sana, wanafikisha ujumbe kwa staili hiyo. Kwa hiyo leo kila anayetazama mwenye akili pungufu anaanza kujiuliza, hasa kumbe msanii kama lile lina hela, ili kumbe jambo la kawaida tu hili bwana, hata mimi naweza kulifanya tu bwana. Kwa hiyo ujumbe tayari unakuwa umeenea, kile walichokuwa wanakitaka tayari wamefanikiwa kukipeleka kwa jamii. Kwa jamii unajua kitu unapeleka kwa hali yoyote. Utapeleka ikiwe katika kufanya jambo liwe na hasara kwako, au utapeleka jambo lifanye kuwa na faida kwako. Kwa hiyo yeye kufanya kumkamata ni moja katika kufikisha ujumbe, lakini wanakufanya wewe kwamba uone kama hili jambo baya, lakini kinyume chake watakaona jambo zuri watakuwa wengi kuliko watakaoliona baya. Na jamii yenyewe imeharibika, watu tayari sasa hivi wana michezo hiyo. Unajua una jambo nitapofanya mimi Shafi, umeelewa? Mimi si Shafi, labda Mungu kanipa umaarufu wangu. Mimi nikifanya jambo, kuna jamii nyuma itafanyaje?
Kuangalia.
Itaniangalia na kunifuata, kuliko atakayefanya mtu ambaye hajulikani mbele wala nyuma, ataonekana huyo njaa. Jambo akilifanya watu kama wale wana pesa zao, wamefanya vile, kwani wale wana shida na hela? Basi ile ni starehe ile. Watoto wanaiga ule mfumo. Unajua kuna kitu hapa kimeingia cha kijinga sana. We Marekani nyinyi ndio mmeruhusu ndoa ya jinsia moja, mwanamme kwa mwanamme kuingiliana, mnasema ni halali, na mnataka nchi zote duniani zikubali ndoa ya jinsia moja. Leo mnatuambiaje huyu kafanya kitendo mnamweka ndani? Lazima tutumie akili. Kuna tangazo limepita kutangaziwa sisi kwamba kile kitendo kinafaa, hata watu wenu kutoka Tanzania maarufu wanafanyiwa.